Chimbuko kubwa la mazingira, hasa vikundi ambavyo nimeviona leo hapa katika mlima huu Kilimanjaro. Hongereni sana kwa kazi nzuri mnaifanya, hongereni sana kwa kazi ya mikono mnaifanya ambayo ina baraka ya Mwenyezi Mungu. Mti wa kwanza duniani kuwepo ulikuwa ni mti ambao ulimlinda Adam na mke wake Hawa. Na nyinyi mnafanya kazi hii ya kulinda mazingira kufata kauli ya Mwenyezi Mungu ya kulinda miti. Miti hii mnaipanda hapa ndiyo inatunza mlima huu. Maji ambayo yanakuja Kilimanjaro, Arusha mpaka Tanga yanatoka kwenye mlima huu. Miti hii ikikatwa, miti ikiathirika, maji yataanza kupungua. Kwa taarifa ambazo nimepewa, takwimu za maji zimeshaanza kupungua. Na takwimu za maji zikianza kupungua, tunaingia katika eneo la hatari. Nyinyi mmejitolea, mnafanya kazi hii bila malipo. Malipo yenu yapo kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwapa afya njema, atawapa uzima na ataendelea kuwapa hali ya hewa nzuri, hata mazungumzo nyumbani yanakuwa mazuri.
Naam.
Kwenye joto mazungumzo yanafanyika kweli? Naambiwa toka asubuhi miti 1400 imepandwa. Mimi nina program ya kutaka kupanda miti milioni 1 ya ziada kwenye mlima huu. Niko katika mkakati kutafuta pesa maalum za kuhifadhi mlima wetu. Mheshimiwa Rais akijenga hospitali anajenga kutokana na mlima huu. Kwa hiyo lazima tutunze vyanzo hivi na mlima huu kutokana na mapato yanayopatikana yanarudi tena kwenu. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna anavyodhibiti mapato yanayopatikana na jasho lenu wananchi. Zamani pesa nyingi zilitumika vibaya. Sasa nidhamu ya matumizi ya pesa inasimamiwa na mwana mazingira namba 1 Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Anawapenda, anawathamini, anawategemea nyie, mumsaidie kuongoza taifa hili. Tumefika pazuri na tutaelekea pazuri. Kutokana na mchango wenu na jitihada zenu na uzalendo wenu, vikundi hivi saba, Mawenzi, Planet, Sayari, St. Anthony, Zebra, Mshikamano na Evergreen, na viteua kuwa mabalozi wa mazingira kuanzia leo. Namwagiza meneja kanda kaskazini aandae vyeti vyenu, na vyeti hivyo kwa heshima yenu nitakuja kuvigawa mimi mwenyewe. Hongereni sana bwana kiongozi, kuonesha umuhimu yeye anautambua, lakini kwa heshima ambayo nyinyi mnaipa taifa hili. Ni mlima wa mfano katika Afrika. Tuna mti hapa, naambiwa ndio mti mrefu katika bara zima la Afrika. Tukiendelea kukata miti na huu mti utaendelea kufa. Nyinyi mmeuona, lakini vizazi vyenu, wajukuu zenu hawatauona. Vizazi vyenu, wajukuu zenu watakosa maji. Tuendelee kutunza, tushikamane. Dini zote ya Kiislamu na Kikristo imesema kwenye vitabu vyote, hata siku parapanda likipigwa, ukibakiwa na mche mmoja upande kabla we hujaondoka, kuonesha Mwenyezi Mungu anavyothamini na kupenda mazingira.
Kukutana siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, kikundi cha Planet Floresta kilianzishwa mnamo tarehe 15 Disemba 2014 kwa lengo la kutunza mazingira pamoja na kuweka akiba na kukopa. Kikundi kilianza kikiwa na wanachama 15. Hadi sasa tupo wanachama 22. Tuna shamba darasa la kikundi la mboga mboga za kilimo kisichotumia kemikali, pia viriba vya miti ya asili, mbao, malisho ya mifugo bracket makatio pamoja na matunda. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kikundi kimeweza kupata mafanikio yafuatayo. Wanachama wameweza kupata mafunzo ya kilimo hai, utengenezaji wa mboga, kuweka akiba na ufugaji wa mbuzi. Wanachama wameweza pia kutunza ardhi pamoja na kupata mboga mboga zisizoathiriwa na kemikali. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kikundi kinakabiliana na changamoto zifuatazo. Kwa kuwa bei ya gesi bado iko juu, tunajikuta bado tunatumia mkaa na kuni, hivyo lengo letu la kutunza mazingira kikamilifu bado halijafanikiwa. Hivyo tunaomba utusaidie kupata mradi wa ng'ombe wa kisasa kwa ajili ya kutengeneza biogas na mbolea ili zoezi la utunzaji mazingira liendelee vyema, pamoja na maziwa ili kuinua lishe na kipato kwa wanakikundi. Mazao yetu kama mahindi, maharagwe, ndizi, maparachichi, pasheni, karoti na kabichi yanasumbuliwa na kima kutoka msitu wa hifadhi ulio jirani, na hivyo wakati mwingine hatuvuni hayo na tunakosa chakula. Tunaomba serikali itusaidie kufukuza kima wanaoingia katika mashamba ya jirani na hifadhi. Tatu, kutokana na eneo kubwa la miti mingi, hali ya hewa inaendelea kuwa ya ukungu mwingi na baridi kali. Hivyo mazao kama nyanya, hoho, matango na viazi mviringo vinaathirika. Hivyo tunaomba tuwezeshwe greenhouse ili kuzuia ukungu, baridi na wadudu, pia mbegu za migomba inayostahimili baridi kali na ukungu mwingi. Lengo letu, ndugu mgeni rasmi, kwa sasa kikundi kina malengo yafuatayo: kila mwanachama aweze kuendesha maisha bila kuharibu mazingira. Pili, kila mwanachama kuwa mwalimu wa kufundisha wengine wasiokuwa ndani ya vikundi jinsi ya kutunza mazingira kwa vitendo. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako, Waziri wa Muungano wa Mazingira, kutembelea kikundi chetu siku ya leo, pia shirika la Floresta Tanzania kwa kutujengea uwezo wa kielimu na vitendo namna ya kutunza mazingira, pamoja na shirika la Hifadhi za Taifa KINAPA kwa ushirikiano mzuri kwetu sisi katika utunzaji. Risala hii imeandaliwa na wanachama wa kikundi cha Planet. Tudumishe
Upendo, mshikamano na nidhamu.
Tudumishe.
Upendo, mshikamano na nidhamu.
Asante sana, tayari shamkabidhi.
Tudumishe,
Upendo, mshikamano na nidhamu.
tudumishe.
Upendo, mshikamano na nidhamu.
Basi niwashukuru wote waliofika kwenye eneo letu la Planet. Maeneo haya ndio sisi tunayamiliki, na mbele yetu tunaona mboga mboga ambazo tumezipanda sisi wenyewe kikundi cha Planet. Mboga hizi tunazipanda kwa mbolea aina ya samadi ya ng'ombe, na eneo la huku tunapanda kwa aina ya mboji. Kwa hiyo maeneo haya tunavyoyaona tunaotesha kwa mbolea mbalimbali. Upande wa bondeni kule tunaotesha kwa mbolea aina ya kuku. Kwa hiyo utaona utofauti wa mboga mboga zetu. Lakini mboga mboga zetu hazina chemical. Kwa hiyo nishukuru kwa kututembelea watu wote, asanteni.
Basi naomba wale viongozi wa Floresta walioandaliwa ile miti ya viongozi ya kumbukumbu. Kuna viongozi kutoka NEMC, viongozi kutoka mkoani na viongozi Wetu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Sawa, basi naomba wana kikundi wa Floresta tukae katika yale mashimo tujipange, ili viongozi nao mara baada ya kushuhudia tukio hili nao waje waendelee katika hiyo miti ambayo imeandaliwa. Naam, mheshimiwa amekwisha panda ule mti, anaweka mgongo vizuri kabisa. Mti wa mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye leo anamwakilisha pia mkuu wa mkoa. Naona uko hapo chini na viongozi wengine, basi tuendelee kuelekea chini. Asante. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye pia anamwakilisha mheshimiwa mkuu wa mkoa anapanda mti wake. Na miti inayofuata tutaomba wawakilishi kutoka bodi NEMC pamoja na meneja wa kanda, miti miwili iko hapa, na mhifadhi wa hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro mti wake na uko hapa. Yeye itakuwa rahisi akitoka na chungulia kuangalia hali ya miti inaendeleaje. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya anaendelea kupanda miti. Basi na wengine ambao tuko hapa tunaweza kuendelea kushuka hapa chini, kuna mashimo yameandaliwa ili tuweze kuendelea kupanda hiyo miti.
Kila mtu aingie kwenye shimo sasa.
Hapa ni kazi tu. Kila mmoja. Mheshimiwa mhifadhi wa mkoa hapa barabarani. Kabisa ukiendelea kulinda miti na miti itakuwa salama. Mhifadhi anahojiwa pale. Basi naona anaendelea kazi nayo. Mjumbe hapo chini. Na mhifadhi meneja wa kanda naye alikuwa safarini akasema lazima nitue nishuke. Karibu sana afande.
Afande OCD hapa naye anamwakilisha
Afande OCD karibu.
Samahani.
Basi na wenzetu.
Tunaipenda, tunaithamini.